Kwa sababu unazalisha umeme kwa senti 25 za dola, unaenda kuuza kwa senti 10 za dola. Kwa hiyo yani kwenye kuzalisha tu nchi inapata hasara kubwa. Sasa hivi hasara hizo hazipo. Sasa hivi tuna umeme wa gesi, tuna mitambo mikubwa tu hapa ya gesi, tusisahau Kinyerezi 1 megawatt 150, Kinyerezi extension megawatt 185, Kinyerezi 2 megawatt 240, Ubungo 1 megawatt 100, Ubungo 2 megawatt 129, Ubungo 3 megawatt 92. Hizo zote ni mitambo ya gesi hiyo. Na bado kama nchi, miongoni mwa maendeleo tutakayofanya ni pamoja na kujenga vituo vile vya Kinyerezi 3 na 4 ambavyo vitatupa umeme mwingi tu wa gesi. Kwa hiyo gesi imekuwa mkombozi mkubwa, maji yamekuwa mkombozi mkubwa. Tunaanza kufikiria vyanzo vingine vya nishati jua, nishati upepo na geothermal. Kule Mbeya tumeanza, tunachimba kule. Baadaye nadhani mwezi wa ngapi tutachukua baadhi ya waandishi muende kule mkaone kinachotokea kwenye geothermal. Tutaanza kuzalisha na umeme wa geothermal. Kwa hiyo kila kitu kina mchango wake, lakini vyote hivyo haviondoi na michango ya umeme tunaweza kuipata kutoka mahali pengine. Nikalisha mikoa hii ya hapa, nitapata umeme kwa ambao ni stable zaidi kuliko nikiutoa huku kusini kwangu. Moja, lakini pili, kuna wakati ambapo labda kuna upungufu kwenye eneo fulani, akichukua hapo jirani anaupata umeme huo. Na kuna wakati anataka tu kuwa na generation mix, awe na vyanzo ambavyo vimechanganya, awe na umeme uliochanganya na vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo akifanya hivyo, yote hayo yanazisaidia nchi hizo. Swali lingine ambalo nimeona watu wakiliuliza, watu wamesema hivi, ninyi mnasema mnahitaji generation kule kaskazini au kuingiza umeme ili kuimprove stability ya grid na voltage, mbona pana nyumba ya Mungu pale? Watu wameuliza hilo. Ndugu zangu, hivi mnajua nyumba ya Mungu inazalisha umeme megawati ngapi? Mnajua megawati ngapi? Megawati 8. 8. Sio 80, 8. Sasa megawati 8 ni kidogo mno, haiwezi kuwa na effect ya kuimprove voltage kwa system kubwa hivyo. Megawati 8 ni umeme unaotosha wilaya ya, in fact hautoshi wilaya ya Kinondoni, labda unatosha eneo la Mwananyamala. Ni umeme sio mwingi, ni mdogo. Kwa hiyo pale ndio maana tunataka megawati 100. Na megawati 100 kama nilivyosema hazitoshi umeme wote unaohitajika kule. Mahitaji yote ya kule ni karibu megawati 300. Ila zikiingia zile zita improve voltage, zitafanya stability ya umeme kule imarike sana, na zitafanya stability ya grid nzima ya taifa imarike sana.